Mimi ni rafiki yangu na nikimuumiza maana kama anajiumiza mimi.
Na vile anavyopenda kulia.
Mama, naomba uingie ndani, ni mgeni wangu.
Huyu?
Ndiyo mama.
Sio kwamba ameagizwa na Brown kuja hapa? Hawahusiani hao?
Hapana mama. Hajaagizwa na Brown.
Atia.
Lakini kipo ambacho wewe hukijui. Ndoa ina uwanja mpana sana.
Mimi sijawahi kudhulumiwa. Afu mikuua sio issue. Sio issue kabisa. Naomba ufafanuzi, sanduku liko wapi?
Sanduku mimi sijui.
Unajua mzee yuko ndani.
Kwa hiyo kama yuko ndani.
Sasa wewe endelea kuongea wewe ujinga wako.
Endelea kuongea. Hivi Patrick, kwa nini?
Mimi ni mtu mbaya sana. Na uwezo wa kufanya kitu ambacho hautataraji. Tu dunia itapata gagaziko. 3 and 4 watu watashangaa.
Wacha bana mimi nilale. Sawa. Kwa sababu nini? Leo ni siku nzito sana. Wewe unajua naenda shule nyingi sana. Unajua tutachoka.
Najua uncle. Najua kwamba tuna majukumu makubwa sana. Lakini nimekuwa na wasiwasi na mashaka makubwa sana kuhusu Brown.
We, hakuna mtu aliyekulaza nje. Kwa kipi ulichofanya mpaka ulazwe nje wewe?
Hapo kanajiamini hapo. Wewe njiti wewe, sikiliza nikwambie. Mimi hapa nilipo, huu sio muda wa kubishana na wewe, umenielewa? Hebu nipishe hapa.
Hey, rudi hapo sijamaliza wewe.
Yaani mimi nishindwa kukulea wewe?
Wewe mwenyewe kujilea umeshindwa.
Wewe.
Nikasema usione mume wako kabadilika, usione mume wako sijui anachelewa kurudi, usione sijui mume wako karudi sijui saa ngapi. Ni huyo dada mama kamweka Brown hapa mkononi.
Niende na hizo
30,000 au?
30,000. 30,000 za nini? Kaniambia eti niende na 3.
Now that's my uncle's smile.
Nilson, hebu nyanyuka hapo. Muda wa mtoto kufanya homework unakania anacheza magemu hapo. Kwa nini unafanya hivyo?
Hata mimi naweza kufanya naye homework. Usio mkali hivyo kwa watoto bana.
Kapuni kila Jumatatu na Jumanne saa 1:30 usiku.
Naomba endelee kunivumilia tu. Muda si mrefu mambo yatakuwa sawa. Mama please.
Yatakuwaje sawa wewe? Unatakiwa wewe mwenyewe hivi sasa uanze kuwa sawa.
Nikwambie kitu, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu hebu achana na hayo mambo basi. Kwanza kule ofisini mimi sitaki mtoto akujue jue, sitaki.
Yaani kamnunulia gari.
Sasa uyabebe ukayamwage kwa yule shoga yako, maana yule ndio shoga yako kufa na kuzikana. Unajifanya kila kitu namwambia.
Yaani vikoba ni vizuri, ukiingia unapata mahela.
Kwa hiyo hela zote hizo anakaa nazo kijumbe.
Yaani hatuna hata pressure naye.
Kapuni kila Jumatatu na Jumanne saa 1:30 usiku.